Nipo na mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, Leodegar Kashebona, utapiga naye hapa stori mbili tatu. Leodegar, mambo vipi?
Salama kabisa, heri.
Heri, hongera kwa kuhudhuria kwanza mkutano mkuu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Leodegar, wewe ni kijana lakini pia unajishughulisha na masuala ya kilimo. Pengine unaweza ukatuambia kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imemaliza muda wake, kipi hasa ambacho unaona CCM imefanya?
Kwenye upande wa kilimo serikali imefanya mambo mengi makubwa. Na kwanza zaidi hizi ni kuwapongeza Wizara ya Kilimo inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe pamoja na wasaidizi wake akiwepo naibu waziri, lakini katibu mkuu Mweli. Wamefanya kazi kubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anakuwa na vision lakini anahitaji vijana ama anahitaji viongozi wa kumsaidia yale maono yake yaweze kufanyika. Mimi ukiniuliza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika sera kwenye upande wa kilimo ulioweka kuanzia 2020 kuja 2025, sisi tunajivunia na swala la BBT. Tunajivunia kwa sababu vijana sasa hivi imekuwa ni ajenda kubwa katika kuwasukuma waweze kujihusisha na masuala ya kilimo. Tumeona ni namna gani wameweza kusaidiwa, tumeona ni namna gani wameweza kuelimishwa na kuweza kushawishiwa, kwa sababu tukirudi miaka ya nyuma vijana walikuwa hawachukulii kilimo into that perspective, lakini sasa hivi unawakuta vijana wako busy, wako kwenye migahawa, wako kila sehemu wanadiscuss kilimo, wakikaa mtaani wanadiscuss kilimo, wanaangalia ni namna gani waende kuwekeza katika kilimo kwenye ile value chain yote. Kuna vijana wamejihusisha kwenye usafirishaji, kuna vijana wamejihusisha kwenye masuala ya kulima na kupanda, kuna vijana wamejihusisha katika masuala ya kibiashara, yani trading. Kwa hiyo vijana wamekuwa wanajinasibisha na kilimo, na hivi ndo tunavyojua kabisa kwamba asilimia kubwa ya Tanzania tunajiengage na kilimo. Na sasa vijana katika sera ya Chama cha Mapinduzi, mimi nilichofurahi kwenye kilimo ni hii program ya BBT, Building a Better Tomorrow for these youths of Tanzania. Inatupush sana vijana na